And over again,
Mara mingi, mara kwa mara,
the Bible tells us God blesses and rewards obedience.
Biblia inatuambia kuwa Mungu hubariki na kuzawadi utiifu.
The Bible says in the book of Genesis chapter 22, verse number 18,
Biblia inatuambia katika Mwanzo 22:18
and through your descendants, all the nations of earth will be blessed.
kuwa kupitia kwa warithi wako mataifa yote yatabarikiwa.
All because you have obeyed me.
Yaani ni kwa sababu wewe Abrahamu umenitii.
Exodus chapter 19, verse number 5.
Kutoka 19:5 Biblia inatuambia,
The Bible says, now if you obey and keep my covenant,
naam, sasa ukinitii na kutii amri zangu
you will be my own special treasure
utakuwa wa dhamana sana kwangu
from among all the peoples on earth,
kati ya watu wote duniani,
for all the earth belongs to me.
manake dunia yote ni yangu.
Luke chapter 11, verse number 28.
Luka 11:28 Biblia inatuambia Yesu akajibu
The Bible says, Jesus replied, but even more blessed are all who hear the word of God
akasema, hata wale ambao wamebarikiwa zaidi ni wale wanaotii neno la Mungu
and put it into practice.
na wanalitenda.
And put it into practice.
Yaani na wanalitenda.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I am saying God rewards obedience.
Ninasema kuwa Mungu analipa utiifu.
Everyone among us here,
Kila mmoja wetu mahali hapa
and those of us who are watching in different places,
na hata wale ambao wanatutazama kutoka sehemu mbalimbali,
no one does not want to be rewarded.
hakuna yeyote ambaye hapendi tunuku.
I want to be rewarded also.
Nataka kutunukiwa pia,
And you will be rewarded if you will obey God.
na utatunukiwa tu japo utatii Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
Then number 4, obedience to God proves our love.
Na ya nne, yani utiifu kwa Mungu huhakikisha upendo wetu.
Praise the Lord.
Amen.
The books of 1 John and 2 John
Kitabu cha Yohana wa kwanza na Yohana wa pili
clearly explain to us that obedience to God
kwa uwazi kinatuelezea kuwa utiifu kwa Mungu
demonstrates the love for God.
inadhihirisha upendo wa Mungu.
The love for God, loving God implies following His commandment.
Kupenda Mungu inaashiria kufuata amri zake.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
How will you prove that you love God?
Je, utadhihirisha ama utahakikisha aje kuwa unapenda Mungu?
You need to obey Him.
Inafaa umuheshimu na umtii.
Well, the only thing which will show us that you love God is by you obeying His commandment.
Cha kipekee tu kuonyesha kuwa unatii Mungu ni kutii amri zake.
Hallelujah.
Amen.
I want to tell you this morning, you will not obey God and do things that are contrary to His word.
Nataka nikwambie asubuhi ya leo, hauwezi tii Mungu na ufanye mambo ambayo yako kinyume na neno lake.
Hallelujah.
Amen.
If you are obedient to God, you will obey all His commandments.
Kama wewe unatii Mungu, basi utaheshimu amri zake.
And I want to tell you this morning, not only the 10 Commandments,
Nataka nikwambie asubuhi ya leo, sio tu amri 10 pekee.
God wants us to obey Him fully.
Mungu anataka tumuheshimu kwa ukamilifu.
Then number 5, obedience to God demonstrates our faith.
Na ya tano, utiifu kwa Mungu pia inaashiria imani yetu.
It demonstrates our faith.
Inaashiria imani yetu.
You see, the Bible tells us in the book of Romans chapter 1, verse 17, verse 16, 17 and 18.
Tazama Biblia inatuambia katika Warumi 1:17, 18 na 19
I am not ashamed of the gospel,
kuwa mimi siaibiki Injili,
for it is the power of God unto salvation
maanake ni nguvu ya Mungu kwa uokovu kwa watu ambao wanaamini, kwanza kwa Wayahudi, alafu sasa kwa wao wengine.
for those who believe. First for the Jew, and then for the Gentile. And for in it the gospel,
Na kwa hii Injili, na kwa Injili
the The righteousness of God is revealed.
Wenye haki wa Mungu huhakikishiwa, huonekana.
For the righteousness of God is revealed
Wenye haki wa Mungu wanafunuliwa kutoka kwa imani hadi ingine.
from faith to faith. For the Bible tells us the just will live by faith.
Maana Biblia inatuambia kuwa wenye haki wataishi kwa imani.
The just will live by faith.
Yaani wenye haki wataishi kwa imani.
Hallelujah.
Amen.
We can be sure that we know Him
Tunaweza kuwa na hakika kuwa tunamjua
if we obey His commandment.
kama tu tutatii amri zake.
If someone says, I know God,
Kama mtu atasema nampenda Mungu
but does not obey God's commandment,
lakini hatii amri za Mungu, nataka nikwambie asubuhi ya leo,
I want to tell you this morning, that person is a liar.
kuwa huyo mtu ni muongo.
You cannot say that you love God
Huwezi sema kuwa unampenda Mungu
and then you don't obey Him.
na umheshimu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Those who obey God, actually those who obey God's word,
Wale ambao wanamtii Mungu, wale ambao wanatii haswa neno la Mungu,
show how truly they completely love Him.
huwa wanaonyesha kuwa wanamheshimu, wanampenda.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Then number 6.
Alafu kigezo cha sita,
Obedience is better than sacrifice.
yani kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu.
The phrase obedience is better than sacrifice
Kile kigezo kinachosema kuwa kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu,
has often confused Christians.
mara mingi imechanganya Wakristo.
It can only be understood from an Old Testament perspective.
Inaweza tu kueleweka kwa mtazamo wako.
The law required the Israelite people to offer sacrifices to God.
Sheria kwanza inataka Waisraeli wawe wanatoa dhabihu kwa Mungu.
But those sacrifices and offerings were never intended to take the place of obedience.
Lakini hiyo dhabihu na sadaka haikufaa ibadilishe, yani ichukue nafasi ya utiifu.
Ichukue nafasi. Praise the Lord.
Amen.
This is what I have said this morning.
Hiki ndicho nimesema asubuhi ya leo.
Obedience is better than sacrifice.
Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu.
There are people who give a lot in church,
Kuna watu ambao hutoa dhabihu kwa wingi kanisani,
but they are not obedient to God.
lakini hawamheshimu na kutii Mungu.
Immediately they come out of that door,
Wanapoondoka kwa ule mlango,
they change completely.
wanabadilika kabisa.
I want to tell you, obedience is better than sacrifice.
Nataka nikwambie kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu.
The Bible says in the book of 1 Samuel chapter 15,
Biblia inatuambia katika Samueli wa kwanza 15
verse 22 to 23.
mlango 22 hadi 23.
The Bible says, but Samuel replied,
Biblia inatuambia, lakini Samueli akajibu,
what is more pleasing to the Lord?
je, ni kipi kinampendeza Mungu?
Your burnt offering and the sacrifices, or your obedience to the voice?
Dhabihu yenu ya kuteketeza na sadaka, au ni kutii sauti?
Listen, obedience is better than sacrifice,
Sikiza, kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu,
and submission is better than offering the part of ram.
na kuheshimu ni bora kuliko hata kuwa na kiwango cha juu.
Rebellion is as sinful as witchcraft,
Kuasi ni dhambi tu kama uchawi.
and stubbornness as bad as worshiping idols.
Kiburi ni sawia tu na kuabudu miungu.
So because you have rejected the command of the Lord,
Na jinsi hivyo manake mmekataa kutii sauti ya Mungu.
the Lord has rejected you as king.
Mungu pia amekukataa kama mfalme.
Hallelujah!
Amen.
Obedience is better than sacrifice.
Heri kutii kuliko kutoa dhabihu.
Hallelujah.
Amen.
Then number 7.
Alafu ya saba,
Disobedience leads to sin and death.
kutotii inakuleta katika dhambi na mauti.
Our first parents, Adam and Eve,
Wazazi wetu wa kwanza kabisa Adamu na Hawa
brought sin and death into the world.
walileta dhambi na mauti duniani.
This is the basis of the term original sin.
Yaani hii ndio Kiashirio kamili cha neno dhambi ya kiasili.
But Christ's perfect obedience,
Lakini kutii kwa Kristo,
Christ's perfect obedience,
yani utiifu kamilifu wa Kristo,
Christ's perfect obedience until he died at the cross of Calvary.
hata Yesu aliashiria utiifu hadi aliposulubishwa Kalvari.
I want to tell you this morning, I want to tell you this morning,
Nataka nikwambie asubuhi ya leo, nataka nikwambie asubuhi ya leo,
Christ's obedience
utiifu wa Kristo
restored fellowship with God for everyone who believes in him.
ulichukua nafasi ya ushirika wa Mungu ambao kwa wale ambao wanamwamini.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
For the Bible tells us in the book of Romans chapter 5 verse 19.
Hata Warumi 5:19 inasema hivi.
The Bible tells us, for as by the one man disobedience, the many were made righteous, were made sinners.
Biblia inatuambia, manake kwa kutotii kwa mmoja wengi walifanya watenda dhambi.
So by one man's obedience, the many will be made righteous.
Kwa hivyo kwa kutii kwa mtu mmoja tu wengi watafanya wenye haki.
The Bible says also in the book of 1 Corinthians chapter 15 verse number 22.
Biblia inatuambia pia Wakorintho wa kwanza 15:22,
For as in Adam all die, so also in Christ shall all be made alive.
kwa kuwa katika Adamu wote waliaga, lakini katika Kristo wote wanafanywa upya.
Hallelujah.
Amen.
Pigia Bwana Yesu Kristo makofi.
Mpigie Yesu makofi mazuri.
Somebody clap for Jesus.
Mpigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Then number 8.
Alafu mstari kigezo cha 8,
Through obedience, we experience the blessings of holy living.
kupitia kwa kutii tunatazama baraka za kuishi katika utakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Let me repeat that again.
Wacha nirejelee pale.
Through obedience, we experience the blessings of holy living.
Kwa kutii tunaona baraka za maisha matakatifu.
Only Jesus is perfect.
Ni Yesu pekee ambaye ni mkamilifu,
Therefore, only he could walk in sinless, perfect obedience.
na hata ni yeye pekee ambaye angetembea bila dhambi.
But as we allow the Holy Spirit to transform us from within,
Lakini tunaporuhusu Roho wa Mungu atubadilishe kutoka ndani,
I want to tell you this morning, we grow in holiness.
na kuambia asubuhi ya leo, tunakuwa katika utakatifu.
We grow in holiness.
Tunakuwa katika utakatifu.
And I want to tell you this morning, it is known as the process of sanctification,
Nataka nikwambie asubuhi ya leo, na sio kama tu mchakato wa utakaso
which can also be described as spiritual growth.
ambacho kinaweza tena kusemwa ni kama yani kukua kwa kiroho.
Let me repeat that again.
Wacha nirejee pale.
When we allow the Holy Spirit to transform us from within,
Tunaporuhusu Roho wa Mungu atubadilishe kutoka ndani,
when we allow the Holy Spirit to transform us from within,
tunaporuhusu Roho wa Mungu atubadilishe kutoka ndani, nataka niseme asubuhi ya leo, tunakuwa katika utakatifu.
I want to say this morning, we grow in holiness. This is known as the process of sanctification,
Huu basi ni mchakato au njia ya utakaso
which as we can be also known as spiritual growth.
ambayo pia inaweza akasemwa kuwa ni kukua kwa Kikristo, kwa kiroho.
I want to say this morning, as I wind up, the more we read God's word,
Nataka niseme asubuhi ya leo ninapomalizia, jinsi tunasoma neno la Mungu zaidi,
the more we read this scripture,
jinsi tunaposoma maandiko haya,
the more we spend time with Jesus
jinsi tunakaa na Yesu kwa zaidi
and allow the Holy Spirit to change us,
na kuruhusu Roho wa Mungu atubadilishe,
to change us from within.
kubadilisha kutoka ndani,
The more we grow in obedience and holiness as Christians,
tunapozidi kukua katika kiroho na kutii.
I want to tell you, we will experience the blessing of holy living.
Nataka nikwambie, tutaona basi baraka zinazotokana na kuishi maisha matakatifu.
I want to tell you this morning, joy
Wacha nikwambie asubuhi ya leo, Watu ambao ni wenye furaha
are people who walk in integrity.
ni watu ambao wanatembea katika maadili.
Who is a person of integrity?
Je, mtu wa maadili ni yupi?
It is being where you are doing the right thing, even if nobody is looking at you.
Ni kukua mahali ambako uko unafanya mambo ambayo hayafuatiliwi,
When no one is watching at you,
wakati ambapo hakuna yeyote ambaye anakutazama.
you don't look around and see whether Pastor Eunice is around.
Hauoni kama kuna mchungaji Eunice pale,
You don't look around and see whether there's a church elder.
hauoni kama kuna mzee wa kanisa,
You don't look around and see whether there's a church deacon around.
huoni kama kuna shemasi wa kanisa.
I want to tell you this morning, God is looking for men and also women of integrity.
Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Mungu anatazama, Mungu anawatafuta wanawake na wanaume wenye maadili,
A man and a woman of integrity, church.
mme na mke ambaye ana maadili kanisa.
And those are the people who have decided to walk in obedience.
Na hawa ndio watu ambao wameamua kutembea katika utiifu,
People who have decided to submit to a higher authority,
wale ambao wameamua kutii uongozi,
And our higher authority is God Himself.
na uongozi wetu wa kiwango cha juu ni Mungu mwenyewe,
It is God Himself.
ni Mungu mwenyewe.
I want to tell you this morning, obedience is important.
Wacha nikwambie asubuhi ya leo, kutii ni muhimu,
Even for the young children, even for the youth, even for everyone, even for the grown-up people.
hata kwa watoto wadogo, hata kwa wanarika, hata kwa kila mmoja, hata kwa wale ambao wamekomaa.
Obedience is important.
Basi utiifu ni muhimu,
And we will be blessed if we obey God.
na tutabarikiwa tutakapotii Mungu.
We will be blessed if we walk in obedience.
Tutabarikiwa tutakapotembea katika utiifu.
So you realize obedience is very important.
Kwa hivyo unaona kuwa kutii ni muhimu sana
For those who are watching us across the places in the globe,
kwa wale ambao wanatazama dunia mzima.
as we wind up our subject this morning,
Tunapomalizia hata mada yetu asubuhi ya leo, nataka nikwambie asubuhi ya leo
I want to tell you this morning, it is important for you to obey God.
ni muhimu sana wewe kumtii Mungu.
When you obey God, when you obey God, you obey your post at your place of work.
Unapomtii Mungu, unapomtii Mungu, hata basi unatii yule ambaye amekuajiri kazi.
When you obey God, you obey your parents.
Unapomtii Mungu utatii wazazi wako.
The Bible says in the book of Ephesians chapter 6 verse 1,
Waefeso 6 Biblia inasema kuwa
children, honor your father and mother.
watoto watiini mamako na babako,
Honor your father and mother, for this is right.
kamtii mama na baba, manake hii ni haki, ni ya kweli.
For this is right.
Manake hii ni haki.
I want you to understand here.
Nataka uelewe hapa.
Any other opinion apart from obeying your parents, children,
Maoni yengine yoyote mbali na kutii wazazi wenu watoto ni uongo, si kweli.
is wrong. Is wrong. Hallelujah.
Amen.
So obedience is very important everywhere.
Kwa hivyo kutii ni muhimu kila mahali, hata hapa kanisani, hata hapa kanisani
Even here in church. Even here in church. Obedience is important.
kutii ni muhimu.
Even concerning our government.
Hata kulingana na serikali yetu,
Obedience is also very important.
kutii pia ni muhimu.
You need to obey.
Inafaa utii, inafaa utii kwanza, alafu maswali baadaye.
You need to obey first. And then question later. I don't know whether you will question later.
Sijui kama unakuwaga na maswali baadaye
If you obey.
baada ya kutii.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So obedience is very, very important.
Maanake kutii ni muhimu sana.
Hallelujah.
Amen.
As I wind up with a word of prayer,
Ninapomalizia neno la maombi, nataka nikwambie tena na tena, unastahili kutii Mungu.
I want to tell you again, you need to obey God. You need to obey the higher authority,
Inafaa utii uongozi
which only to belong to our God Almighty.
ambayo tu ni ya Mungu mkuu ambaye ni Mungu wetu.
Hallelujah.
Amen.
Let us pray.
Wacha tuombe.
Father, in the name of Jesus, you have taught us in your word that we need to obey you.
Baba, katika jina la Yesu, umetufunza kwa neno lako kuwa tunastahili kukutii.
Father, help us to obey you.
Baba, tusaidie kutii.
When we obey you, we will obey our parents.
Tunapokutii Mungu, Tunatii wazazi wetu.
We will obey our bosses.
Tunatii hata wale ambao wametuajiri.
We will live in harmony.
Tutaishi katika amani.
We shall live in harmony because of obedience.
Tutaishi katika kupendana kwa ajili ya kutii.
Father, we want to bless your name.
Baba, tunabariki jina lako.
This morning you are good to us.
Asubuhi ya leo wewe ni mzuri kwetu.
And as we come before your presence, Father, we want to pray that your God, your power is going to lead us.
Tunapokuja katika uwepo wako Baba, Baba, tunaomba kwa Mungu nguvu zako zitatuongoza.
Your power is going to lead us.
Nguvu zako zinaenda kutuongoza.
The Holy Spirit is going to lead us
Hata Roho wa Mungu atatuongoza
to obey your word, to walk in your obedience
kutii neno lako, kutembea katika utiifu wako
for your honor and your glory.
kwa ajili ya heshima na utukufu wako.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, we pray and believe.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaomba hata na kuamini.
Say amen.
Amen.
Shalom. God bless you.
Mungu awabariki sana.